Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Somo letu la leo
Our sermon of today,
ni Yohana sura ile ya 9 mstari wa 13 mpaka 34, lakini lina kichwa kinasema ulipokea nini?
it is John from chapter 9,
Mstari wa 13 mpaka 34.
verses 13 to 34. The name of the sermon is, What Have You Received?
Ulipokea nini?
What have you received?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray Jesus.
Yohana sura ya 9
John chapter 9,
mstari wa 13 mpaka 34.
verse 13 to 34.
Nitasoma.
I will read.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa ni Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyomfumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipomwita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alikuwa kipofu? Amepataje kuona basi? Kuona sasa? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Sema basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi.
Yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi.
Sema basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi.
Mtu akajibu ya kwamba yeye ni mwenye dhambi.
Rudia hivyo. Sijui. Najua neno moja. Sema najua neno moja.
Jua neno moja,
Kwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
kwani mimi nilikuwa naona,
Sema kwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
mimi nilikuwa kipofu.
Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufungua macho jinsi gani? Akajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u wanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu Sikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, aha, wewe umezaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 ndio kiini cha somo letu. Unasema, basi yule mtu akajibu ya kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Haya,
John 9, verse 1 to 34 says,
mistari mingi sana. Nafikiri soma mstari wa 25 tu, soma kwa nguvu.
we'll stick on verse 24, which says, Judas, for the Jews.
Kwa hiyo Yesu akasababisha mkanganyiko.
So
Akasababisha mkanganyiko kwa sababu alifanya hayo siku ya Sabato.
it made to misunderstanding among many.
Aliposababisha mkanganyiko,
When it brought the misunderstanding,
Wayahudi wakasema huyu mtu, mkanganyiko ule ulisababisha Wayahudi wamkufuru Mungu au wamtukane Mungu.
it brought confusion among the Jews and made some of them to
Bwana Yesu asifiwe sana. Kukasababisha mkanganyiko katikati ya Wayahudi, wengine iliwasababisha kumtukana.
it brought confusion among the Jews. Some of them spoke false word against God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walimtukana matusi gani? Walisema huyu hakutoka kwa Mungu.
So they abused God. Some of them said that he did not come from God.
Wengine wakasema huyu ni mwenye dhambi.
Some of them said he is a sinner.
Kwa Wayahudi wakamuita mwana wa Mungu kuwa mwenye dhambi.
So the Jews called Jesus to be a sinner.
Sauti iko chini sana, sikuweza.
So the Jews called Jesus a sinner.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hilo ama muujiza huo wa kumponya mtu siku ya Sabato ulisababisha watu kumtukana Yesu.
The miracle of healing a blind man made Jesus to, it made the Jews to bear false witnesses, and some abused Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukisoma mstari ule wa 15 mpaka 16,
If you read verse 15 to 18 to 16,
Yohana sura ya 9 mstari wa 15 mpaka 16,
John 9 verse 15 to 16,
Biblia inasema, basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena, jinsi gani ulivyopata kuona?
the Bible says,
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona.
So the Pharisees again asked him how he had received his sight. And he said to them, He put mud on my eyes, and I was washed, and I see.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu,
Some of the Pharisees said, This man is not from God,
kwa sababu haishiki Sabato.
for he does not keep the Sabbath.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
But others said, How can a man who is a sinner do such signs?
Kukawa na matengano.
And there was a division among.
Mstari wa 24,
Verse 24,
Biblia inasema, basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu,
the Bible says, So for the second time they called the man who had been blind and said to
wakamwambia, mpe Mungu utukufu,
him, Give glory to God.
sisi tunajua ya kuwa Wakamshuhudia vibaya Yesu wakisema, huyu ni mwongo,
They dared false witness, saying Jesus is a liar.
huyu ni mwenye dhambi, na tena hakutoka kwa Mungu.
He's a sinner. And he was not from God.
Unaona maneno hayo ukiyasoma unaona tu ni kama maneno laini, ni maneno rahisi, lakini ni makufuru makubwa sana.
When you read these scriptures, you can see them as just simple words, but they are big words that they have a blasphemy.
Walikuwa wamemkufuru Yesu kwa kiasi kikubwa,
They went against Christ for
kumwambia yeye hakutoka kwa Mungu
they said that he was not from God
na kumwambia ni mwenye dhambi.
and saying he's a sinner.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata sisi leo mtu akikwambia wewe ni mwenye dhambi, unajisikiaje?
Even us, when someone tells you,
Hata kama ni mwenye dhambi, lakini ukiambiwa hivyo na mwanadamu wenzako kwamba wewe nini unaimba hapa, wewe ni mwenye dhambi tu,
even if you are a sinner, but when you are told by someone else, how do you feel?
unajisikiaje?
How do you feel?
Hebu mgeukie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwangalie tu, tunatoa mfano, mwambie wewe ni mwenye dhambi tu hapo, umekaa kaa ujinafiki tu hapo.
How do you feel? You are just a sinner there.
Unajisikiaje ukiambiwa wewe ni mwenye dhambi? Eh? Sasa hapa wanamwambia Yesu,
So here they were telling Christ.
wanamwambia Yesu,
They are telling Jesus.
sogeza mic yako mdomoni. Wanamwambia Yesu kwamba ni nani?
They are telling Jesus that is he's a sinner.
Ni mwenye dhambi, kwamba tunajua sisi
That we know
huyu wa kutoka kwa Mungu kwa sababu anafanya haya siku ya Sabato.
he's not from God because he's doing such on a Sabbath day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wengine wakasema
Some say that he's just a sinner.
huyu ni mwenye dhambi. Wanaambia mpe Mungu utukufu, si tunajua huyu ni mwenye dhambi, hamna lolote hapa, ni mtenda dhambi tu.
They are saying, give God the glory, we know he's a sinner. There's nothing.
Hata kama amekufungua macho basi sio yeye, ni kwa sababu ya Mungu.
Even if he has opened his eyes, he's just a sinner.
Kwa hiyo wewe mpe Mungu utukufu.
Just give glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpe Mungu utukufu.
Give God the glory.
Huyu jamaa anatufundisha jambo moja alilowajibu, mstari wa 25.
This man teaches us one thing when answered them in verse 25.
Anasema kwamba yeye ni mwenye dhambi,
He's saying whether he's a sinner, I do not know.
mimi sijui. Ninajua neno moja tu, nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
One thing I do know, that though I was blind, now I see.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nini tunachojifunza hapa?
What are we learning from here?
Huyu ndugu alikuwa anajua alichopokea.
This man knew what he had received.
Sema alijua alichopokea.
He knew what he received.
Rudia kila mmoja, sema alijua alichopokea.
Say,
Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua alichopokea,
he knew what he received.
au alijua alichokuwa amepokea.
He knew what he received.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja, mtu aliyekutana na Mungu,
Everyone who met
alama ya kujua kwamba ulikutana na Mungu,
the sign of knowing that you met,
lazima ujue nini ulichopokea.
the sign of knowing that you met with God, you must know what you have received.
Lazima ujue ulichopokea.
You must know what you have received.
Tangu ulipoamini, unajua wewe ulipokea nini.
Since you believe, do you know what you have received?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muulize jirani yako, mwambie unajua ulichopokea.
Ask your neighbor, do you know what you have received?
Muulize unajua ulichopokea.
Do you know what you have received?
Muulize tena, unajua ulichopokea.
Do you know what you have received?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni jambo la muhimu sana kama wewe kweli ni mtoto wa Mungu, lazima uwe unajua ulichopokea.
It's very important if you know you're a child of God to know what you have received.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uwe na ushuhuda ndani ya maisha yako.
If you are a child of God, you should have a testimony in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 10.
1 John 5 verse 10.
Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 mstari wa 10.
1 John verse 5, chapter 5 verse 10.
Biblia inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeyote aliye na mwana wa Mungu ana nini? Yeye amwaminie mwana wa Mungu, yaani aliye na mwana wa Mungu, umemwamini mwana wa Mungu, umemwamini Kristo. Biblia inasema lazima uwe na huo ushuhuda ndani yako.
Whoever believes in the Son of God, the Bible says you should have a testimony inside of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 17.
Revelation verse 12, 13 to 17.
Ufunuo Yohana sura ile ya 12, 13 mpaka 17.
Revelation 12, 13 to 17.
Biblia inasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pale pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ambaye amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, waishikao amri ya Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Tusome mstari wa 27 pamoja. Sema joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Sema waliosalia, wazishikao amri za Mungu
Say, those who kept the commandments
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
and walk to the testimony of Jesus.
Sema na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
And walk to the testimony of
Akasimama juu ya mchanga wa bahari.
and he stood on the sand of the sea.
juu ya mchanga wa bahari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema akamkasirikia huyo nani?
The Bible says, then the dragon became furious.
Huyo mwanamke na uzao wake, watu wake wazishikao amri na walio na ushuhuda wa nani?
The
Ushuhuda wa nani tumesema?
of Jesus.
Ushuhuda wa nani? Tuko pamoja.
Are we together?
Tuseme kwa nguvu, ushuhuda wa nani?
The testimony of who?
Ushuhuda wa nani?
The testimony of who?
Tumesoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10, yeye aliye na mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
We read in 1 John 5 verse 10, the one who has God has a testimony in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise
Yeye aliye na mwana wa Mungu,
the one who has the Son of God.
yeye aliye na mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake.
The one who has the Son of God has a testimony in him.
Lazima uwe na ushuhuda ndani yako.
You must have a testimony in you.
Na tunaona yule joka alipokuwa ameachilia maji kama mto
And we see when the dragon
ili umwangamize yule mwanamke aliyekuwa amemzaa huyo mtoto wa kiume,
poured water
Biblia inasema nchi ilifungua kinywa
like a river
ikaumeza huo mto, ikamsaidia mwanamke.
to harm the woman,
Na yule joka akawa amekasirika,
the dragon became furious
akawa amerudi kwa huyu mwanamke akitaka kumwangamiza,
with the woman and wanted to harm her.
lakini ardhi ilimsaidia.
But the land
Akatoka akaenda kwa wazao wake.
and she went
Sema akaenda kwa wazao wake na wale wote waishikao sheria ya Bwana
to her and all those who kept the commandments of
na wale wote walio na ushuhuda wa Yesu.
and who hold
Sema ushuhuda wa Yesu.
the testimony.
Kila mmoja aliyeokoka lazima awe na ushuhuda ndani yake.
Everyone who is a born again must have a testimony.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise
Lazima awe mtu kama huyu, kwamba yeye ni mwenye Wakamshinda yule nyoka Ibilisi, shetani audanganyao ulimwengu,
They won the dragon,
kwa damu ya mwana kondoo
they won the devil, by the blood of Jesus Christ
na kwa ushuhuda wa neno lao, ambao kupenda maisha yao hata kufa.
and the testimony that he did not want them to die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sema ushuhuda.
The testimony.
Kila aliye na mwana wa Mungu,
Everyone who has the Son of God,
kila aliyemwamini mwana wa Mungu ana ushuhuda ndani yake.
everyone who believes in God has a testimony.
Ndani ya maisha yako lazima uwe na ushuhuda.
In your life, you should have a testimony.
Lazima uwe unajua kwamba kuna kitu fulani kilibadilika katika maisha yangu.
You must know there's something that changed in my life.
Kuna kitu fulani ambacho hakikuwa cha kawaida, lakini nilipokutana na Yesu
There's something that is not that there's something that is not normal. But when I met with Christ,
kilibadilika.
something changed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama wewe unasema umeokoka, lakini kama ulivyokuwa zamani na sasa ulivyo,
If you are saying you are a believer, if you say you are born again and the way you were before and the way you are now, there is no change.
hakuna mabadiliko, bado hujaokoka.
You have not changed. You are not born again.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama vile ulivyokuwa zamani
If the way you are at first and the way you are now, there is no change.
na sasa ulivyo, hakuna tofauti. Maana yake huna ushuhuda, maana yake bado hujakutana na Yesu.
It means you have not changed. It means you have not met.
Kila amwaminie Kristo
Everyone who believes in Jesus
ana ushuhuda ndani yake.
has a testimony.
Lazima uwe na ushuhuda ndani yako kwamba nilikuwa kipofu na sasa ninaona, nilikuwa mzinifu na sasa nimeokoka, nilikuwa mwizi na sasa si mwizi tena, nilikuwa mwongo na sasa si mwongo tena, nilikuwa sina imani na sasa nina imani tena.
You must have a testimony that I was blind and now I see. I was I committed adultery. I was a thief and now I'm not a thief. I was a liar and now I'm not a liar. I didn't have faith and now I have faith.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Lazima uwe na ushuhuda ndani yako.
You must have a testimony.
Kama hauna ushuhuda wote ndani yako, ni dhahiri ya kuwa kwamba wewe bado haujaokoka.
If you don't have testimony, it shows that you are not a born again.
Kila aliyekutana na Yesu ana ushuhuda katika maisha yake.
Everyone who met with Jesus has a testimony.
Nilikuwa mwoga, lakini sasa hivi ni mtu jasiri.
I was fear. I had fear,
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mwoga, nilikuwa nimejaa hofu, nilikuwa nimejaa mashaka, lakini sasa nina ujasiri.
but now I'm courage.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na ushuhuda ndani yako.
You must have a testimony inside of you.
Huyu ndugu ambaye alizaliwa akiwa kipofu toka tumboni mwa mama yake.
This man who was born blind since his childbirth,
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise the Lord,
Alikutana na Yesu.
he met with Jesus.
Yesu akamwambia, alipomsogelea akampaka tope za usoni, akampaka tope usoni, akamwambia nenda kanawe Siloamu.
Jesus rubbed mud on his face and said, "Go and wash your face on."
Alivyoenda kunawa yale matope kule kwenye bwawa la Siloamu,
When he went to wash his face,
na bwawa la Siloamu, Siloamu maana yake ni yeye aliyetumwa.
Siloam means the one who has been sent.
Kwa hiyo lile bwawa la Siloamu walikuwa wanaitwa bwawa la Siloamu, maana yake ni kusema Kiswahili bwawa la aliyetumwa.
It
Tunakujua wewe ni kipofu.
We know you're a blind man.
Kwa nini unaona?
Why are you seeing?
Tena siku ya Sabato.
On the seventh day,
Kwa nini hukuanza kuona jana?
why didn't you see?
Kwa nini ukusubiri Sabato ishe kwanza?
Why didn't you
Kwa nini unaona siku ya Sabato?
wait for the Sabbath day to end? Why are you seeing on the Sabbath day?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanadamu ndivyo walivyo. Mwanadamu huwa hana huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Human beings are the way
Wanadamu huwa wana nini? Hawana huruma. Huyu mtu alikuwa haoni tangu kuzaliwa kwake, lakini sasa anaona.
since his childhood, but now he sees.
Wanamuuliza, kwa nini unaona siku ya Sabato?
They ask him, why do you see on the Sabbath day?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Habari zikaenea kila mahali.
And the news spread all over.
Wakuu wa Mafarisayo wakamfuata, wakuu wa Wayahudi wakamfuata,
And the Pharisees followed him. The Jews followed him.
wakamuuliza, kwa nini unaona?
Asked him, why do you see?
Akawaambia, aliyetumwa alinituma kwa bwawa la aliyetumwa niende nikanawe baada ya kunipaka tope uso.
He said, the one who was sent, he sent me to go and wash my face.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetumwa, sema aliyetumwa alinituma kwenye bwawa la aliyetumwa.
The one who was sent, the one who was sent, he sent me to the pool of the sent.
Nilivyonawa kwenye bwawa la aliyetumwa, sasa ninaona.
I got to the pool of the sent. Now I see.
Wakamwambia,
What did they tell him?
mpe Mungu utukufu.
Give glory to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mpe Mungu utukufu.
Give glory to God.
Sisi tunajua kwamba huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato.
We know that that is not from God, because he does not abide with the Sabbath.
Huyu ndugu akashangaa sana.
This person was amazed.
Sabato ni maagizo ya Mungu, si ndio?
Sabbath is the commandment of God.
Maagizo ya Mungu, kuna mmoja aliyetumwa kutoka kwa Mungu anamwambia kanawe siku ya Sabato.
The instruction of God. The one who was sent from God is telling him to go and wash his face on the Sabbath day.
Ananawa, anaanza kuona.
And he washed his face and started to see.
Wanadamu wanakasirika.
Men were angry.
Kwa nini anaona huyu mtu siku ya Sabato?
Why does he see on the Sabbath day?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini anaona siku ya Sabato?
Why does he see on the Sabbath day?
Akasema aliyetumwa ndiye aliyenituma kwenye bwawa la aliyetumwa, akaniambia kanawe matope hayo, na sasa ninaona.
And he said, the one who was sent, the one who sent me on the pool of the saints, and said to me, go and wash your face. And now I see.
Wakamuuliza aliyetumwa ni nani?
And they said, who was sent?
Akasema mimi sijui, kwa sababu hakumjua Yesu vizuri.
And he said, I don't know, because he did not know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hatimaye ulizo ulizo mwisho akajulikana ni nani aliyemwambia kanawe.
Then at last it was knew that,
Wakamfuata yule mtu akamwambia, mpe Mungu utukufu, tunajua hivi huyu hakutoka kwa Mungu, aliyetumwa kutoka kwa Mungu ni Musa,
and they followed him saying, give God the glory. We know this person was not sent from God. The one who was sent from God was Moses.
lakini huyu hatujui atokako.
But this one, we don't know where it comes from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakamtoa nje, wakawafuata wazazi wake,
They took him out and brought his parents.
wakawauliza, nyinyi mnasema kwamba huyu ni mtoto wenu
And they asked him, you say this is your child?
na kwamba anaona,
And that he sees.
kwamba alikuwa kipofu na sasa anaona?
That he was blind, now he sees.
Wakasema ndio.
And they said, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakasema ndio, sio kwamba tunajua alivyofunguliwa. Wakasema ndio, tunajua huyu ni mtoto wetu kabisa, ni huyu, lakini jinsi aonavyo sasa sisi ni nani aliyemfungua sisi hatujui.
And they said, we know this is our child, but how his eyes were opened, we don't know.
Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima,
Ask him, he's an adult.
atajisemea mwenyewe.
He will talk for himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Atajisemea mwenyewe.
He will talk for himself. He will talk for himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakashangaa, wakamtoa nje pia, wakamuita, wakatoa wazazi nje, wakamwita tena yule kijana mara ya pili,
They were They brought the parents
wakamwambia mpe Mungu utukufu, sisi hatujui huyu atokako,
and told him, they said, we don't know where this person is, Because he's a sinner.
kwa sababu ni Mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule ndugu alikuwa na ushuhuda tayari ndani yake, alikuwa anajua alichopokea.
That man had a testimony. He knows what he received.
Akasema, mimi ninalojua ni jambo moja,
He said, what I know is one thing.
kama huyu ni mwenye dhambi au ni mtakatifu au alitoka kwa Mungu au hakutoka kwa Mungu, hayo mimi sio biashara yangu.
If he's a sinner or a holy, or he comes from God, or he does not come from God, that is not my business.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi ninajua neno hili, sema ninajua neno hili, nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Me, I know one thing. I know one thing. I was blind. Now I see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa kipofu na sasa
I was blind and now I see.
ninaona. Unaweza ukaokoka ukakutana na wanafunzi wa Musa,
You can be a born again disciples of Moses
watu wanaoshika siku, wanasema ishike siku ya Sabato itakase.
who abide by the day Sabbath, saying that you and
Wanakuambia kweli umeokoka, umefanya vizuri, lakini umebakiza neno hili.
they tell you, yes,
Wanakuambia ishike Sabato ufanye nini?
you should keep the Sabbath and keep it holy.
Uitakase. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ishike Sabato ufanye nini?
Keep the Sabbath.
Uitakase. Hata ukaambia hapana, mimi nilikuwa sina mtoto, nilikwenda Kiseke nikaombewa, sasa nina mtoto.
Even if you tell them I did not have a child, now I went to Kiseke and they prayed for me and now I have a child.
Watakwambia hao ni wenye dhambi tu, hao hawashiki Sabato hao.
And they will tell you they're just sin and they don't keep the Sabbath.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe utakuwa na neno moja tu la kuambia kwamba hao ni wenye dhambi kule Kiseke ama ni watakatifu, mimi hayo siyajui, lakini ninalolijua ni neno moja: nalikuwa kipofu na sasa ninaona, nalikuwa ni tasa na sasa nina mtoto, nilikuwa na mateso na sasa yamekoma.
But you know one thing, that those people are sinners, or they are holy, I don't know. But one thing I know, that I was blind, and now I
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sema nalikuwa kipofu na sasa ninaona, nilikuwa tasa na sasa nina mtoto, nalikuwa maskini na sasa nimebarikiwa, nilikuwa mgonjwa na sasa nimepona, nilikuwa nateswa na mapepo na sasa yameondoka.
I was blind, and now I see. I was blind, and now I was sick,
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alikuwa na ushuhuda.
He had a testimony.
Sema alikuwa na ushuhuda.
He had a testimony.
Ni muhimu sana katika maisha yetu ya imani, lazima tuwe na ushuhuda kwenye maisha yetu,
It's very important in our faith life to have a testimony.
na tukishakuwa na ushuhuda ni lazima tuushuhudie ushuhuda.
And when we have a testimony, we should testify the testimony.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima tuushuhudie ushuhuda tuliouona,
We must testify the testimony that we have seen.
lazima tuushuhudie ushuhuda tulioupata.
We must testify the testimony that we have received.
Haitoshi tu kusema.
It's not enough to just say.
Mafundisho ya hapa ni mazuri sana,
The teaching of here is so nice.
halafu umwambii mtu yeyote, unakuja hapa peke yako kimya kimya.
And you do not tell another person. You only come here alone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe ukiwa ni mwana wa Mungu, Biblia inasema utakuwa na ushuhuda ndani yako,
If you are a child of God, you will have the Bible says you have a testimony inside
utakuwa na ushuhuda wa Yesu.
you. You will have the testimony of Jesus Christ.
Utawaambia watu kule mtaani kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi, lakini nilikwenda kule Kiseke nikakutana na Yesu na sasa sitendi dhambi tena.
You will tell other people that I was a sinner, but I went to Kiseke and I met with Jesus. And now I don't sin again.
Nilikuwa kahaba nikaenda kwa Yesu na sasa sifanyi ukahaba tena.
And I went to Jesus. And now I'm not a harlot again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima uwe na ushuhuda, na ushuhuda sio ukae nao, ni lazima ushuhudie.
You should have a testimony. Then the testimony, you do not stay with it. You should testify.
Kulikuwa na wakoma 10
There were 10 lepers who went to Jesus.
walikwenda kwa Yesu. Walivyokutana na Yesu wakamwambia Yesu, mwana wa Daudi uturehemu.
When they met with Jesus, and they said, Jesus, the Son of God, have mercy on us.
Wakakaa mbali naye, kwa sababu wakoma walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wasiokuwa na ukoma,
And they were not near him because the lepers were not supposed to
walikuwa ni najisi.
stay among other men.
Ukiwa mkoma wewe ni najisi,
Because when you are a leper,
hutakiwi kuchangamana na watu ambao hawana ukoma.
you are not supposed to stay with other people who leprosy.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakawa wamesimama mbali, wakasema Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
So they stood far away, saying, Jesus, the Son of God, heal us.
Wakasema Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
Jesus, the Son of God, heal us.
Alivyofika kwao akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
And when he came to them, he said,
Luka sura 17 mstari wa 11 mpaka 19.
Luke 17, 11 to 19.
Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana Mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Sema alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Say
Rudia haya maneno, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
he turned back.
Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Sema akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Man was a Samaritan.
Yesu akajibu akasema,
Then Jesus answered, saying,
hawakutakaswa wote 10?
Aren't not 10
Wale kenda wa wapi?
Where are the 9?
Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia inuka. Sema akamwambia inuka.
He said, Rise.
Sema akamwambia inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Say, he said, Rise and go your way. Your faith has made you well.
Inuka.
Rise.
Sema inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Say, rise and go out your way. Your faith has made you well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sema inuka.
Say, rise.
Turudie kwa maneno haya, sema inuka, enenda zako, imani yako imekufanya nini?
Say, rise and go your way. Your faith has made you what?
Imekuokoa.
Has made you well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa wakoma 10 walikutana na Yesu. Walipokutana na Yesu, Yesu akasababisha ushuhuda juu ya maisha yao.
These 10 lepers met with Jesus, and when they met Jesus, Jesus made a testimony to happen in them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini katika wale watu 10 ambao walikutana na Yesu, ni mmoja tu aliyekuwa anajitambua.
But among the 10 that met with Jesus, only one man knew himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni mtu mmoja tu aliyekuwa anajitambua.
Only one man knew himself.
Aliona mabadiliko kwenye maisha yake, na alivyoona mabadiliko akarudi kwa Yesu.
He saw change in his life. And when he saw change, he came back to Jesus.
Hatujui kama aliwaambia na wale wenzake kwamba jamani, hebu naona wewe huna ukoma tena na mimi sina ukoma,
We don't know what he said to his that I see you don't have leprosy again.
hebu turudi kwa Yesu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.